Kitu gani ambacho kilitokea kwa upande wako?
Wapi?
Kwa sababu before, mbona unaanza kureplay maveti wapi?
Wapi ndio?
Yaani kwa nini kama ulikuwa umejipanga mwenyewe kwamba mimi ukianza tu hapa nakuja niko na wewe.
Hamna, niko sawa sana.
Eti wapi? Wapi vipi? Before tujamaliza 2023, mwishoni before hujatoa pia Baridi.
Yeah.
Baridi umetoa actually tarehe 24 mwezi wa 12, sio?
Yeah.
Before pale kuna ulienda live kupitia Instagram page yako na ukaelezea vitu vingi sana kuhusiana na game yako ya muziki, vitu ambavyo umekuwa unavipitia, na baadaye ukawa unasema kwamba unataka kuacha muziki. And by the way, watu wengi wakawa wanajiuliza, wengine wakahisi ni kiki mara baada ya kuja kutoa Baridi, wengine wakahisi ni kweli labda kuna kitu ulikuwa unakipitia, kwa sababu wengine wakaenda mbali zaidi kwamba mpaka ilifikia hatua, je, ulikuwa unalia ile live.
Yeah.
So far ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea mpaka ikakupelekea kwenda Insta live kuzungumza yale ambayo ulizungumza?
Of course cha kwanza ilikuwa kiki, lakini chengine ni kwamba sisi binadamu wote tuna situation. Sometimes unapitia situation tofauti tofauti. Zingine unaweza kuzivumilia, lakini zingine unashindwa au zingine unajikaza, lakini kuna muda unatamani kutoa vitu ili uone kama uko sawa au unaweza kupata msaada kokote. Lakini bahati mbaya pia kufanya vile nimejifunza vitu vingi sana. Cha kwanza nimejifunza kwanza, mitandaoni sio sehemu ya kuleta matatizo yangu, umeelewa?
Okay.
Yeah.
Au sehemu yoyote sio sehemu ya kwenda kuongelea tu matatizo yangu sehemu yoyote, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri pia kwanza ni pia hata kufanya vile kuingia live na kuanza kuonyesha kwamba na sehemu fulani siko sawa na nini, nafikiri haikuwa sawa pia. Hata kuna baadhi ya watu nilikuwa nimewakwaza kinamna fulani.
Okay.
Lakini pia matokeo ya kile kitu nilichokifanya yalikuwa mabaya sana. Wengine walikuwa wanasema sisi hatuna haja na wewe hata ukiacha.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku nilikuwa naona sio picha nzuri mimi kufanya vile, lakini pia nilikuwa na baadhi ya situation ambazo kimsingi pia nisingependa kuziendeleza sana, kwa sababu sasa hivi nime move on na naendelea japokuwa hazijaisha. Na nafikiri mpaka ziishe itabidi yani da
Ni family issues au ni issues za muziki?
ni family issues, lakini pia zinaingiliana na muziki.
Family issues. Zinaingia.
Kuna namna ina play part na mziki.
Yes, lakini sitaki kuenda deep sana kwa sababu pia naweza nikaendelea kuongea zaidi nikawa najidhalilisha au naweza kumdhalilisha mtu, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo
Ilikuwa inahusisha mtu ambaye uko naye kwenye uliyekuwa naye kwenye mahusiano?
no, sio kwa level hiyo. Yeah, lakini kitu nachoweza kusema ni tunahitaji sana watu, yani tukiwa kwenye maisha ya kupambana tunahitaji sana watu, sasa wale ambao umetoka nao labda damu moja au hivyo, umeelewa? Kwa sababu pia sometimes dunia inaweza kukataa, lakini je, nani atakushika?
Yeah.
Ndio watu kama hao ndio.
Watu wako wa karibu.
Yes, kwa hiyo nafikiri hivyo ndio vitu ambavyo nilikuwa napitia, japokuwa pia nilikuwa na situation za muziki pia. Kwa hiyo vitu vikawa vimeungana.
Okay.
Mambo yalikuwa ni mengi.
Kwa hiyo nilikuwa na situation hasara hasara za hapa na pale nini.
Kwenye mziki nini kilitokea na hiyo issue ya family? Of course huwezi kwenda deep sana,
Yeah.
Yeah.
lakini at least mashabiki zako waelewe, kwa sababu hata ukiangalia kuna comment nyingi pia, kuna baadhi ya watu walivunjika moyo.
Yeah.
Yeah.
Of course mimi ni mmoja kati ya watu hao ambao nilivyoona ile I was like, hii na yenyewe Jay hapa anatuchota, and what if akiacha mziki?
Au imekuwaje?
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao I was like, man, come on. Baadaye nilipokuja kuona Baridi I was like, okay, this is it. Kwa hiyo kuna watu pia ambao wanakusupport, at least wangependa kujua ili wajue situation iliyotokea.
Yani
Kwenye mziki watu waliamini wewe unafanya vizuri. Watu
yeah.
Hauhitaji kiki.
waliamini wewe unafanya poa. Kwa hiyo kuja ghafla kusema unaacha mziki, hawakuwahi kusikia unapitia changamoto zozote. Ilikuwa nini, vitu gani vinatokea?
The thing is kwenye mziki kuna zile changamoto za kawaida, umeelewa, zile ambazo zinakutia hasira sometimes, unahitaji kufanya kitu fulani. Of course kuna baadhi ya malengo ambayo nilikuwa nimejipangia kwa mwaka jana sikuyatimiza. Na vitu vingi, baadhi ya vitu vingi ambavyo nilikuwa na plani, hata uingizaji wa pesa na vitu kama hivyo, umeelewa? Unajua hata wakati nilivyokuwa nafanya mziki hapo nyuma kidogo, nilikuwa kuna jinsi niliingia ile kipindi nimetoa Sugar, nikaja nikatoa na ngoma ngoma zingine, kuna mapato vizuri nilikuwa naingiza, lakini hapa katikati pia kulikuwa na mapato yakawa yanaingiliana, vitu vikawa vinaingiliana, sipati hela yangu vizuri, yani vitu haviendi of course. Lakini pia tukawa tunapata hasara tukienda kwenye shows hata za international, tumekamatwa na polisi, kwa hiyo lazima mpigwe fine, sio mfanyeje, yani vitu vikawa vinatokea. Zingine mara zinakuwa kama situation za mambo ya kufanya, yani zile plani zangu kwamba bwana huu mwaka lazima ni achieve vitu fulani. Kwa hiyo vile vikawa vinaniuma, kwa nini sijavifanya, umeelewa? Hivyo vilikuwa sababu kubwa sana. Sababu kubwa ilikuwa baada ya kuingia hiyo family issues, ikakutana na hiyo situation kwamba yani mbona inakuwa hivi, afu pia muziki kwa ndo kama sababu ya kutengeneza matatizo, umeelewa?
Okay. Ah, okay.
Kwa hiyo end of the day nikaona kwa nini sasa mimi najisumbua, nikaanza kupiga plani zingine.
Kama biashara zangu niziendeleze, nifanye vitu vingine tu vya kawaida ili nisiendelee kuumiza watu kutokana na ninachokifanya.
No.
Yeah, ni mwanamke, ni mapenzi au?
Sio mwanamke. Yeah.
Kwa sababu stories zilizokuwepo ilikuwa inasemekana kwamba kuna mwanamke wako wa muda mrefu.
Hapana, hapana, sio mwanamke.
Sio hizo.
Family issues kivipi?
Mimi sitaki kuzizungumza, nilikuwa natamani wewe direct uweze kuzungumza kwa sababu wewe ndio unaongea na mashabiki
Kwa
No, sio kuhusu
wako.
sababu kama ni family, kama ingekuwa labda ni brother au sister,
mwanamke.
Yeah.
kuna vitu mnaweza mkavimaliza kifamilia na vikaisha kifamilia mpaka kuja kwenye social media, maana
Yes.
Imagine ndo nakwambia, yani ni ngumu sana watu kunielewa.
ni level iliyopitiliza.
Yeah. Hiyo situation siwezi kumwambia mtu, siwezi kuiongelea kwenye redio. Na hata kama nitamwambia mtu, yani lazima nipate mtu ambaye mtu mzima anaelewa situations za namna hiyo amekutana nazo.
Okay. Sahihi.
Mimi pia nishakupanda ndege, nishakuwa naongea na msichana mmoja kana ananielezea situations za mambo yake, familia zake nini.
Okay.
Nikagundua da, we are the same. Yani tunayapitia haya mambo. Umeelewa? Matatizo yapo.
Familia yako ndo haikusupport au ni mtu wako ndo ambaye amekuwa hajakusupport?
No, unajua mwanzo nilisema sitaki kuwa na deep sana. Mimi nashukuru.
After pale kuna watu wote walikucheki labda kwenye industry au watu wengine labda walijaribu kutafuta muweze kuzungumza, uweze kutoa machungu yako ambayo ulikuwa nayo.
Baada ya kutokea.
Watu wengi walionicheki walikuwa wanasema, yani watu wengi pia walikuwa na kejeli, umeona, walikuwa wanaona kama vile jitu zima, umeelewa?
Ah, okay.
Na mimi kiukweli nilikuwa naona da, kweli jitu zima nimeelewa, lakini nilikuwa sina jinsi.
Management yako ilikuwa wapi muda huo na familia?
That time iniwezi.
Mpaka unaingia live. Haikuwezi.
Management yako ilisalute, ilinyanyua mikono.
Management yako haikuwezi.
Mi, yani sometimes unajua mtu unaamua unachotaka, umeelewa? Lakini this time nimejifunza, lakini pia hii nichukue fursa hii kuomba radhi watu ambao wamekwazika kinamna yoyote, au mtu yote aliyekuwa anahisi kwamba je, sasa anaingia kwenye makiki, anisamee, wala haikuwa kiki.
Okay. Okay.
Na uzuri ni kwamba kipindi nasema yale nilikuwa nisha submit. Unajua kusubmit ngoma, watu wanaojua mambo ya muziki, una submit siku 14 kabla, umeelewa, wiki 2.
Wiki mbili. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nisha submit ngoma, yani najua kabisa baridi natoa tena, nilikuwa nataka niseme nisitoe. Lakini baadaye nikaja nikaongea na baadhi ya watu pia, baadhi ya watu walinipigia ambao sio wengine sio kwenye sanaa. Nikaongea nao wakawaambia, bwana je, itabidi uendelee, hizo situations za kawaida sometimes unakutana nazo. Wengine wamesema kweli situation nzito, lakini itabidi upambane tu uendelee, kwa sababu wewe muziki ndo. Na mimi pia nikiangalia hata vitu vyangu vingine ninavyofanya vinalishwa na muziki.
Okay.
Maana kwa mpaka nifanye muziki ndo vitu vingine navyo vitakuwa vinaendelea.
So watu mitandaoni wanatakiwa waelewe kwamba watu wengi wanakutana na situations tofauti tofauti.
Yeah,
Yaani haijalishi mtu
Yeah.
situations zipo.
ni maarufu au ni nani, kila mtu anakutana na situations na kila mmoja ana namna ambavyo anaweza kuzikabili situations
Yeah.
Yeah.
zake.
Baada ya pale ilikupa moyo kiasi gani au ilikuvunja moyo kiasi gani, na uliweza vipi kurudi sasa tena kwenye vibe ile ile ya kufanya mziki vile vile? Tukaona Mapozi katoka, Baridi imetoka na project zinaendelea kama kawaida.
By the way pia kwa sababu nilikuwa na project ambazo zinakuja kama project ya Mapozi, project ya Formula na project zingine zingine, nilikuwa na ngoma na Harmony Central Zone nini. Kwa hiyo nikawa nazifikiria hizi nazo naziacha. Umeelewa? Lakini kitu kikubwa ambacho kilitokea ni kwamba niliwahi kurudi nikatoa baridi. Umeona ilivyotoka baridi and then ndo nikaona flow inaenda vizuri. Japo mwanzo haikuwa rahisi kwa sababu watu walikuwa, oh, si uliacha umerudi kufanya nini? Umeelewa? Kwa hiyo na mimi sikutaka that time nilikuwa hata sisomi comment, siangalie DM. Unajua kuna watu walikuwa wananifuata DM.
Ulipotea kabisa kwenye social
Wanakuambia,
Umeelewa?
media.
wanakukejeli.
Si ndio ni kama wao miayusho dogo. Umeona? Kwa hiyo na nilikuwa najitahidi sana kuepuka hivyo vitu, lakini pia nilikuwa najitahidi nijifanye kama sio mimi. Yaani kama alofanya sio Jay.
Yaani kama umezima data.
Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kujitafuta kwenye upande wa kuona kama na uwezo wa kuendelea, na bahati nzuri alhamdulillah nimeendelea na hiyo story, naona imekufa.
The Switch.